Yaani hamna kupepesa macho.
Kwa nini napepesa mimi?
Sasa bado nataka sasa uzungumze point. Yanga Simba Sports Club wafanye nini katika swala zima la huu mvutano unaoendelea la wanachama?
Kwanza niseme ukweli. Huu mvutano wa chama, kama mimi ningekuwa na mamlaka, kwa sababu ningekuwa na mamlaka makubwa kama waziri, ningefuta Simba. Naifuta kwa sababu naifuta ili watengeneze katiba mpya waanze upya.
Ungeifuta Simba
ili watengeneze katiba waanze upya, kwa sababu haya mambo ambayo yapo, unaona kabisa haya mambo wakishafutwa au wakishuka daraja wanaweza kujiunda upya, kwa sababu wanashindwa kumkabili tajiri. Unaelewa? Na jambo la hovyo kabisa ambao mimi nimesema jambo la hovyo duniani. Duniani. Sijawahi kumuona tajiri muoge kama Mohamed.
Mo ni mwoga.
Yaani sijawahi kumuona tajiri muoge kwa mfano wewe una fedha na unasema kila siku hii timu inakutia hasara. Si ndio? Si unaachana hiyo timu? Au mimi nakosea? Yaani sasa ni kama wewe unakaa makumbusho, hapo unakaa makumbusho. Unasema hapa ni pagumu na utakwenda makumbusho. Wewe ni muoga. Na binadamu hatakuwa hivyo. Tunasema binadamu ni dynamic na anatakiwa kubadilika kulingana na mazingira. Kama unashindwa kuishi Chalinze, unang'ang'ania hapa makumbusho, wewe ni muoga. Umeelewa? Mo anasema kwa Simba na mtia hasara, si unaachana hiyo klabu uondoke, una klabu nyingine ukatafute. Kwa nini hata kama sio muoga? Na ndio kwamba kama tajiri kweli, basi huyu ndio tajiri muoga duniani. Kama tajiri kweli ndio tajiri muoga duniani. Matajiri wowote wako flexibility. Matajiri yoyote maanake anaweza kufanya jambo akachana akafanya jambo lingine. Ndio sifa ya tajiri. Mimi ukiniambia tajiri nakataa. Kama tajiri angefanya maamuzi, hii klabu zinamtia hasara. Hii klabu kila siku zinamtia pressure mpaka anazeeka. Unaachana hiyo klabu unaondoka nayo.
Mimi namaliza na kauli yako kwamba tajiri Tajiri muoga.
muoga. Lakini mwaka jana hivi viande vyote ndio maana havipo katika 15 bora, hawapo Afrika. Hawamo, wale Berkane hawamo. Wale Zamalek hawamo. Ndio FIFA wenye mpira wao. Tanzania inapaswa msikilize FIFA, bosi wa mpira katika nchi. Nataka nikuulize, akizungumza rais, akizungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unamsikiliza nani?
Rais.
Akizungumza raia namba moja wa nchi, rais wa nchi na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, wewe unamsikiliza nani?
Sisi tunamsikiliza rais, ndio mwenye kauli ya mwisho.
Ndo FIFA ndo rais wa mpira wa nchi duniani, ndo ametoa kauli. Hatupaswi kumsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambao ni CAF. Si unanielewa?
Ndio cha pili Afrika inaongoza hiyo CAF, hiyo FIFA.
Sio cha pili ya Afrika.
Hiyo FIFA nayo FIFA inatoa mamlaka kwa CAF.
Ndio maana nikwambia hivi, mbona nimetoa mfano? Nimekwambia ameanza rais hapo, na rais akitoa maagizo kwa huyu anafanya. Huyu hawezi kutoa maagizo kwa bosi wake.
Kwa sasa hizi CAF nao wanaitambua kwamba mashindano yao ya pili ambayo ni shirikisho kama rede.
Ni rede. League. Unanielewa? Kwa makombe yenu ya mabonanza ya shirikisho, mabonanza sijui ya Super Cup, mabonanza sijui ya African Football League, sisi hatuyatambui. Tunayatambua CAF Champions League na tumeanza mwaka 2024 na 25, ambao bingwa wako ni Pyramid, ndio atapata nafasi moja kwa moja kwenda kwenye FIFA Club World Cup. Mwaka huu akiwa bingwa Yanga ataenda kwenye FIFA Club World Cup kwa sababu ipo kwenye CAF Champions League. Kombe la shirikisho halina maana kwa FIFA.
Kombe la shirikisho halina maana kwa FIFA.
Ni sawasawa na rede kwa FIFA, wanaamini hivyo.
Ni sawa sawa
na rede. Yaani ile rede ile madado wanacheza ile ndio sawa na kombe la shirikisho kwa mujibu wa FIFA. Hao wenye mpira.
Mashindano ya pili makubwa.
Narudia, FIFA wenye mpira wao ndo wameweka hivyo. Hapa tuzungumzi vishirika vidogo vidogo, si ukafu si nani. Tunazungumza mwenye mpira. Hao mashindano mawapili kwa ukubwa unaona wewe. FIFA anajua kama rede yale. Wangekuwa wanayajua angeweka katika hivyo vigezo.
Ila mwalimu natamani utengue kauli bana. Uombe radhi mpira. Yaani kwamba mashindano ya pili FIFA wanatambua kama rede.
Yale ambayo amecheza Simba na RS Berkane ni kama rede barani Afrika, FIFA anavyojua.
Ulifika finali sasa. Kumbe nao ulifika finali rede.
Hatuzungumzi, sikiliza. FIFA wameanza kuwatambua kama rede msimu huu.
Ila nyuma alikuwa anatambulika.
Sikiliza, nyuma natambulika.
Wakati Yanga anafika finali.
Ndio maana yake mtu anatoka kuna CAF Champions League anaenda kule. Kwani mwaka huu kuna timu za CAF Champions League anaweza kwenda shirikisho?
Kwa kipindi chako subiri mwalimu, kwa kipindi cha Yanga anafika finali.
Haujajibu swali, sio kipindi changu. Nimekuza, sikiza, sikiza, sikiza mwandishi, unazungumza na mimi. Hapo mwandishi, sikiza, unazungumza na mimi.
Sawa.
Kipindi cha nyuma ambao CAF Champions League ukitoka unaenda shirikisho, uongo kweli?
Ilikuwa kweli.
Mwaka huu, mwaka jana wa Simba mashiriki msimu uliopita, ukitoka CAF Champions League unaenda shirikisho.
Ilikuwa kweli.
Ndio maana FIFA akasema mashindano ya shirikisho mwaka jana ni kama rede katika FIFA Club World Cup hayatambui.
Sasa bado nataka sasa uzungumze point. Yanga Simba Sports Club wafanye nini katika swala zima la huu mvutano unaoendelea la wanachama?
Kwanza niseme ukweli, huu mvutano wa chama, kama mimi ningekuwa na mamlaka, kwa sababu ningekuwa na mamlaka makubwa kama waziri, ningeifuta Simba. Naifuta kwa sababu naifuta ili watengeneze katiba mpya waanze upya,
Ungeifuta Simba?
ili watengeneze katiba waanze upya, kwa sababu haya mambo ambayo yapo, unaona kabisa haya mambo wakishafutwa au wakishuka daraja wanaweza kujiunda upya, kwa sababu wanashindwa kumkabili tajiri. Unaelewa? Na jambo la hovyo kabisa ambalo mimi nimesema jambo la hovyo duniani. Sijawahi kumuona tajiri muoge kama Mohamed.
Mbona mwoga?
Yaani sijawahi kumuona tajiri muoge kwa mfano wewe una fedha na unasema kila siku hii timu inakutia hasara. Si ndio? Si unaachana hiyo timu? Au mimi nakosea? Yaani sasa ni kama wewe unakaa makumbusho, hapo unakaa makumbusho. Unasema hapa ni pagumu na utakwenda makumbusho. Wewe ni muoga. Na binadamu hatakuwa hivyo. Tunasema binadamu ni dynamic na anatakiwa kubadilika kulingana na mazingira. Kama unashindwa kuishi Chalinze, unang'ang'ania hapa makumbusho, wewe ni muoga. Umeelewa? Mo anasema kwa Simba na mtia hasara, si unaachana hiyo klabu uondoke, una klabu nyingine ukatafute. Kwa nini hata kama sio muoga? Na ndio kwamba kama tajiri kweli, basi huyu ndio tajiri muoga duniani. Kama tajiri kweli ndio tajiri muoga duniani. Matajiri wowote wako flexibility. Matajiri yoyote maanake anaweza kufanya jambo akachana akafanya jambo lingine. Ndio sifa ya tajiri. Mimi ukiniambia tajiri nakataa. Kama tajiri angefanya maamuzi, hii klabu sinamtia hasara, hii klabu kila siku sinamtia pressure mpaka anazeeka, unaachana hiyo klabu unaondoka nayo.
Mimi namaliza na kauli yako kwamba tajiri.
Muoga.